Sehemu iliyoweza kupita tulishia pale ambapo mlio wa risasi ulisikika, kipindi ambapo nilikuwa nimezungukwa na wale wanaume wawili walikuwa wameniweka mtu kati na walikuwa wameshika bastola mikononi mwao kunielekezea mimi. Sasa je, nini ambacho kiliweza kuendelea? Karibu katika sehemu ya 5 ya hii simulizi inayoitwa Mke wa Bosi. Na msimulizi ni mimi Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu. Mlio ukasikika paa. Ilikuwa ni mlio wa risasi ambao ulitokea nyuma na kumpiga mmoja wa wale majamaa wawili. Alikuwa ni afande mmoja wa kike. Nilimkuta kituoni. Kumbe wakati naondoka alihisi ya kwamba hakuna usalama, hivyo aliamua kunifuatilia kwa nyuma. Yule mwingine akiwa amegeuka amedoaa kuona mwenzie kauawa, basi mimi nikamfuata kwa nyuma nikamtisha bonge moja la ngumi ya kisogoni. Aliumba kidogo, nikarusha teke la nguvu kwenye mkono wenye bastola. Bastola ikadondoka chini. Nikaiwai, kisha nikamweka mtu kati. Basi afande yule wa kike alipiga simu kituoni kumwomba msaada. Basi baada ya muda walifika wakawachukua wale watu hadi kituoni. Mmoja alikuwa ameshafariki tayari, mwingine alikuwa kwa ajili ya mahojiano. Baada ya kufika kituoni mara moja mahojiano yakaanza. Cha ajabu yule jamaa alikuwa hasemi chochote, alipigwa na vitako vya bunduki kichwani, lakini wapi. Ghafla ilifika gari moja hivi ndogo aina ya Cresta. Alishuka dada mmoja ambaye sura yake ilikuwa ni ngeni machoni pangu, lakini mwendo ulikuwa ni wa Jeni. Basi wakati nataka kuwaambia polisi wajihami, alirusha kitu kama kigoroli hivi kidogo dogo hivi mule ndani, kisha kikalipuka na kutoa moshi. Ule moshi ulifanya watu wasione chochote. Kwa kiufupi, ulikuwa umeathiri macho yetu wote tuliopoteza, yani wote pale tulipoteza nuru ya macho. Kisha mtu alilalamika, macho yangu, macho yangu, macho yangu, huku akiwa anafikicha fikicha. Baada ya kama dakika 10 hivi pakawa hali shwari. Cha ajabu, yule maiti na yule mwenzie hawakuonekana mule ndani, na lile gari halikuwepo pale. Polisi wakachanganyikiwa sana. Pia baadhi ya nyaraka muhimu zilibebwa. Wakiwa wanalaumiana kwa uzembe, simu ikaita mule ndani. Mkuu wa kituo akapokea na kuiweka loudspeaker. Tulisikia sauti ya ukali sana ikisema, kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi mnatakiwa ofisi za TAMISEMI, maafande wote wa kituo hicho mnatakiwa haraka sana. Alafu simu ikakatwa. Mkuu akasema taarifa tayari zimemfikia waziri wa ulinzi na usalama. Pale pale ujumbe mfupi ukaingia kwenye simu yangu. Ujumbe ulitoka kwa Jeni na ulikuwa unasema, pole sana yu, unacheza na moto, bora uache. Nilishtuka kiasi, nikaamua kuondoka pale kituoni. Lakini nikiwa naondoka niliitwa na afande mmoja akasema, kama kutokuwa kuna chochote basi niwape taarifa, kisha akaniachia namba ya simu. Kwa kuwa nilitaka kujua mama yule mke wa bosi yuko wapi, nikaamua kwenda kufuatilia ofisi za mtandao wake. Lengo ilikuwa nijue namba yake inasoma location wapi. Basi baada ya kufika ofisini nikajitambulisha na kuwaonyesha RB ya polisi. Kisha akanielekeza chumba cha injinia wa mawasiliano. Nilimweleza shida yangu, kisha akakubali kunisaidia. Akabofya bofya pale kompyuta, kisha akasema taja namba. Nikataja. Baada ya sekunde kadhaa akasema hii namba inasoma iko sehemu moja inaitwa Mwanga. Kisha akanipa latitude na longitude na zaidi akaiprint ramani ili mimi kuweza kunifikisha inaposoma ile line location. Mimi bila kupoteza muda nikaondoka eneo lile na kuanza safari kuelekea huko Mwanga. Kwa kuwa niliuza simu moja ya Jeni kwa gharama ya 300,000, hivyo nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa. Nilipanda gari hadi eneo la lile Mwanga, kisha nikashuka. Baada ya kuangalia location nilishtuka sana, maana pale ilikuwa ni msituni. Nikiangalia na kuona ramani imenielekeza upande wa kaskazini. Nikashika ule msitu na kuanza kuswampa ndani ya msitu bwana. Nikiwa njiani niliona kitu kama cheni ya shingoni hivi. Baada ya kuiokota nikaitambua ile cheni. Kutokana na kidani chake cha ndani kilikuwa na picha mbili ukiweza kufungua.
Nilipoifungua nikaona picha ya mama upande mmoja na ya baba, yani bosi wangu, upande wa pili. Nikajua tayari niko eneo la hatari. Nikaanza kuchukua tahadhari na kujihami kiasi. Nikiangalia ramani naona zimebaki mita kama 2 tu kuweza kufikia eneo ambalo laini ile ya simu ilikuwa inasoma location. Nikachukua tahadhari kwa kujiweka sawa kukabiliana na chochote kile. Ghafla simu yangu sikaita, kucheki alikuwa ni Jeni. Nikamsikia akisema, "Yu acha kujitesa msituni huko, utakufa bure." Simu ikakatika. Sikujali sana, japo nilijiuliza amejuaje niko msituni kule. Nikapata wazo, ni mtrace kwenye GPS nione yuko wapi. Cha ajabu niliona simu inaonyesha yuko Arusha, eneo la Mount Meru Hotel. Nikazidi kuchanganyikiwa na kujiuliza amejuaje niko Mwanga. Basi nikajisemea moyoni, potelea mbali liwalo na liwe, ila wacha nijaribu kumwokoa mama yule. Nikasogea mbele zaidi nikifuata ile ramani yangu, huku kichwani nikiwa na maswali, hivi Jeni ni nani? Mbona kuna barua zinaonyesha alikuwa muuza madawa ya kulevya na baadhi ya dokumenti zinaonyesha kwamba ni Mtanzania? Je, ni vipi kuhusu wanajeshi wa JWTZ wenye uhusiano naye wa karibu? Na pia niliona baadhi ya picha akiwa na jeshi anafanya mazoezi ya kijeshi. Je, Jeni ni nani? Maswali yote nilikuwa najiuliza huku natembea. Sasa kipindi natembea, ghafla nilimwona mtu kwa mbele akiwa amevalia nguo rangi nyeusi. Akageukia kwa mbele, alikuwa amegeukia kwa mbele. Kizuri ni kwamba hakuwa ameniona. Nikaanza kumnyatia kwa kuwa nilijua niko eneo la hatari. Nikaanza kunyata. Nikachukua kisu changu, nikakishika vizuri mkononi. Nikamkaribia yule mtu. Nikamshika kichwa vizuri sana. Nikambana kisawasawa na kumuuliza ni wapi alipo mama yule. Alipomaliza kunielekeza kwa sauti ya kukatakata kutokana na kumbana sana shingoni, nikaona hapa ni unyama tu, hakuna kuremba. Nilimkita kisu shingoni yule jamaa. Kisha nikatenganisha kichwa chake na kiwiliwili, nikamtupa pale. Nikaanza kusonga mahali nilipoelekezwa. Ili nikaribia, nilipigwa teke, nilianguka chini. Wakati nataka kunyanyuka, nikawaona wanaume wawili waliojazia miili yao haswa. Nilichomoa kisu kimya kimya na kumtia mmoja mguuni. Wakati anashtuka, nikainuka na kumtia wa pili shingoni. Kisha nikamgeukia wa kwanza na kumwongezea cha tumbo. Nikaona nimewamudu kwa mbele. Wakati nasimama, nikamwona yule mama akiwa amefungwa na watu wengine kama 8 hivi. Basi kwa kuwa walikuwa wamefungwa kwenye miti, nikafungua na kuwapa pole. Walishukuru sana, hasa yule mamangu, yaani mke wa bosi wangu. Alionyesha wazi hajui kama Jeni ndo kahusika na ule utekwaji wake, kwani alikuwa anaulizia Jeni hajambo. Nikamwambia mama, hili ni eneo la hatari, hebu tuondoke. Basi tukatoka pale, na baada ya kufika barabarani tukakubaliana tukalale Moshi. Tulipanda gari mpaka Moshi, tukalala pale kwenye guest house moja hivi. Usiku tuliongea mambo mengi sana, ila baadhi ya watu wale ilionekana ni viongozi wa vyeo fulani hivi, lakini baadhi walionekana ni maafande. Nilihisi hayo baada ya kuwa wanaongea na simu. Basi sikutaka kuwadadisi, japo nilikuwa nawaza kwa nini Jeni anawaandama sana maaskari. Zaidi kwa nini anawaandama viongozi wakubwa wakubwa tena wenye vyeo haswa hapa nchini kwetu. Nikakosa majibu ya ukweli. Basi wale wengine wakaniomba namba ya simu na kuniambia kwamba watanitafuta, wana shida sana na mimi. Tuliongea mambo mengi sana na wale watu kisha tukalala. Gari ya mama iliporwa, kwa hiyo ilikuwa haijulikani kwa wapi. Tuliamua asubuhi turudi Mbeya, kwani nilishamueleza baadhi ya uchafu wa Jeni. Mama yule alionekana kushangaa tu. Asubuhi tukapanda basi la Mbeya, huku mama akiwa amenihakikishia kwamba tayari katoa taarifa polisi, hivyo muda wowote kuanzia sasa atakamatwa. Jeni atakamatwa, atatiwa nguvuni. Msikilizaji, baada ya kufika Mbeya majira ya saa 8 hivi za usiku, tulishtushwa sana na hali tulioikuta nyumbani. Kulikuwa kuna watu wengi wamekusanyika usiku ule, tena wakiashiria majonzi. Tulizidi kusogea, ndipo mama akaamua kumuuliza mtu mmoja kwamba nini kinaendelea pale. Tukajibiwa kwamba kuna majambazi wa kike watatu walivamia pale na kuwaua watoto wawili wa mzee yule, yani Zuena na yule wa kiume Mdogo, hivyo Happy pekee ndiye aliyebaki. Mama alishtuka sana akaanguka na kuzimia pale pale. Wakati anapewa huduma ya kwanza, simu yangu ikaita. Cha ajabu ni kwamba sikuwa naiona namba. Niliogopa sana, ila baada ya kuipokea nikasikia sauti ya Jeni ikisema, "Huu ni mwanzo mpenzi wangu. It's better ukikaa mbali na vita hii." Nilishtuka sana, kisha simu ikakatika. Nikajiuliza ina maana Jeni ndo ameua watoto wa bosi? Niliumia sana kiukweli msikilizaji. Nikajiuliza kwa nini Jeni anawaua watoto hovyo? Kwa nini anaua watu hovyo? Kwa nini anaua viongozi wa serikali hovyo? Je, haoni kama nao ni binadamu au ni raia wenzake wanaostahili kuishi? Tuliombeleza usiku ule hadi asubuhi. Ikafanyika mipango ya mazishi, tukawazika wale watoto. Lakini wakati tunarudi nyumbani kutoka makaburini, kuna mzee mmoja akanifuata na kuniambia, "Kijana, nina maongezi na wewe." Nikamkubalia yule mzee, kisha tukatafuta sehemu tukakaa. Ilikuwa ni porini kidogo. Ikumbukwe tulitoka makaburini. Baada ya watu kutupita wote, yule mzee alianza kwa kusema, "Kijana, mimi naitwa mzee Mwang'ondia. Sidhani kama utakuwa unanifahamu." Nikamwambia sikufahamu mzee wangu. "Sawa, ila mimi nakufahamu vizuri sana." Nikashtuka. Yule mzee akasema, "Mimi nilikuwa rafiki wa marehemu baba yako." Hapo palikuwa patamu. Ilikuwa ni kitu na kisubiri siku nyingi sana. Mzee yule akaendelea kusema, "Niliwatafuta siku nyingi sana. Ninyi mlizaliwa watatu. Mna dada yenu mmoja ambaye hadi sasa sijui aliko. Japo niliwahi kusikia kwamba alikuwa Afrika ya Kusini na baadaye akaja Kongo, ila kwa sasa sijui aliko. Wa pili ni wewe ambaye alhamdulillah nimekuona. Watatu ni wa kiume pia. Huyo ni naye nyumbani. Na picha za dada yenu ninazo nyumbani." Alizidi kusema yule mzee, akasema baba yenu na mama yenu waliuawa. Waliuawa na majambazi, sababu inasemekana kuna mtu ambaye alikuwa ni kiongozi serikalini aliwatuma waje waue. Katika tetesi inasemekana nyinyi mlichoma sindano za sumu ya kupoteza kumbukumbu ya ubongo. Basi mzee yule akasema, hali hiyo ya sisi kuchomwa sindano ya kupoteza kumbukumbu ilitufanya kutokutambua lolote baada ya kumbukumbu kurejea. Kwa kuwa nilimsikia mzee yule akisema dadangu aliwahi kuishi Afrika ya Kusini na pia Kongo, nikahisi huenda ni Jeni. Jeni labda ni dada yangu. Nikaona nimwambie yule mzee nipeleke kwake nikaone hiyo picha. Basi bila tatizo yule mzee akainuka na tukaanza safari kuelekea kwa huyo mzee. Sikujali habari za msiba ule tena, sikujali kabisa. Tulifika kwa yule mzee, akanitolea mapicha mengi sana. Picha ya kwanza ilikuwa ni ya marehemu babangu. Nikaiangalia kwa makini sana, nikawa kama nafananisha na mtu fulani hivi. Sikutaka kuonesha doubt yoyote ile. Pale pale nikakaa kimya. Ila nikanoti kitu. Picha nyingine ilikuwa ya mamangu. Kiukweli chozi lilinidondoka kumwona mama. Picha nyingine ilikuwa ni dadangu. Nikamwangalia kwa makini. Sikuona kama ni mgeni sana machoni pangu. Nilivuta picha, nilimwona wapi? Hatimaye nikakumbuka niliwahi kumuona kwenye picha za Jeni kule hotelini akiwa amewekewa alama ya mkasi. Na kwa ninavyomjua Jeni, ukiwa kwenye orodha ya watu wanaotakiwa kuuawa ukawekewa mkasi, nikawaza ina maana Jeni anataka kumuua dadangu. Pale pale akili niruka, nikajikuta kwa hasira na ghadhabu natamka kwa sauti, Jeni! Machozi ya uchungu yalinitoka msikilizaji. Nilijikuta namchukia Jeni na kuongeza mori ya kupambana naye. Sikujua naanzaje kupambana naye, ila nijiapize kwamba lazima nimuue Jeni kabla hajamuua dadangu. Japo kwa wakati huo nilikuwa sijui dada yangu yuko wapi, ila hasira juu ya Jeni ikawa ndani ya moyo wangu na kujiona kwamba nilikuwa naishi na kumlea mtu ambaye atakuja kuiteketeza damu moja na mimi. Ila kulikuwa kuna tatizo jingine. Yule nilioonyeshwa kama ndiye marehemu baba yangu, nilihisi kuna mahali yupo. Kwani kama kuna sehemu nilishawahi kumuona hivi. Nikamuuliza yule mzee, hivi maiti ya baba mlithibitisha kwamba ndiye? Yule mzee akajibu, maiti ya baba yako ilikuwa imeharibiwa vibaya na majambazi, hivyo hata sura yake ilikuwa haionekani vizuri. Nikaanza kupata picha kwamba huenda baba hajafa. Nikajizuia kumwambia yule mzee. Nikamshukuru kwa kunipa sehemu ya maisha ya familia yangu. Nikaaga kwa yule mzee na kuondoka na zile picha.
Lakini kichwani nikawa najiuliza, dadangu yuko wapi? Dada yangu yuko wapi? Nilikaza buti njiani. Nilikuwa na bubujiko na machozi ya uchungu. Nilijiuliza, ikiwa yule niliyemuona sehemu ndiye babangu, kwa nini siku ile tulipopishana alinipita kama asinijua? Je, kwa nini kama alipona asitafute familia yake? Maswali yalikuwa mengi yaliyokuwa yanatia uchungu sana. Nikajiuliza pia, Jeni na Angel walikuwa wanaua watu wenye vyeo katika Tanzania hii. Ina maana na dadangu ni mtu mkubwa. Nilikuwa natembea kama chizi, msikilizaji. Nilikuwa natembea kama chizi barabarani, barabara nzima nilikuwa natembea kama chizi. Nilikuwa natoka na machozi yaliyosababishwa na uchungu. Uchungu ulikuwa unatokana na kuona dadangu ambaye ndiye angekuwa faraja mpya maishani mwangu anataka kuuawa. Nikiwa njiani nikakumbuka sijamuuliza yule mzee juu ya habari ya mdogo wetu aliyekuwa anaishi naye. Nikasema nitarudi baada ya kujipanga. Nikiwa natembea huku najisemesha semesha, nilikuwa najisemesha mambo mengi sana, nikashtushwa na mlio wa honi ya gari ikiwa imetokea nyuma yangu. Nikaipisha ile gari ikanipita na kusimama kwa mbele. Nikamwona mtu ananiita. Bas nikaenda kusikiliza. Baada ya kufika nilimwona dada mmoja hivi. Akaniuliza, kaka unaelekea wapi? Nikamwambia huko mbele. Unaonekana mawazo, naomba nikupe lift hadi utakapoishia, usije ukagongwa na magari, ni hatari sana. Nikaona si mbaya. Nikakubali msaada wa ile lifti. Njiani yule dada alikuwa anaongea mambo mengi huku akionyesha kunidadisi baadhi ya mambo. Kwa kuwa nilikuwa nimeshaharibikiwa kutokana na hasira, niliamua kushuka kwa sababu nilimtilia shaka. Basi nikaamua kumuibia simu yake, nikashuka nayo. Alipoondosha gari, simu nyuma ikaingia ujumbe mfupi wa maneno, nao ulitoka kwenye namba ambayo kiukweli nilikuwa naifahamu sana. Ilikuwa ni namba ya Jeni, na ujumbe ulisomeka hivi: yaani unajiona mjanja, hujui hiyo gari ulopanda ndo mimi mpenzi wako Jeni, ndo niliyekubeba. Nikashtuka sana na kujiona mjinga eh? Kwani adui kaja hadi mikononi mwangu alafu nimeshindwa kumkamata? Nilijilaumu sana. Nikazidi kusonga na safari hadi pale nyumbani kwa bosi wangu, ambapo kulikuwa kuna msiba wa wanawe wawili. Siku zikasonga, msiba ukamalizika. Mimi kichwani mwangu niliamua mambo hayo mawili. Moja, kumuoa Jeni na mwenzake. Mbili, kumtafuta dadangu. Na pia kubwa ilikuwa ni kumtafuta yule mtu niliyemuona anafanana na babangu mzazi. Baada ya kama wiki kadhaa kupita, niliingia porini kujifua kisawasawa. Nilipotoka huko nikawa nimejiandaa vilivyo, kisha nikaianza ile kazi. Kwa kwanza niliamua kwenda Morogoro, kwani hapo ndipo nilipohisi kumuona mtu anayefanana na babangu. Nilifika pale moja kwa moja hadi mtaa wa Mazimbu, ambapo nilielekezwa na wasamaria wema kwamba anaishi huko. Baada ya kumtafuta kiasi bila mafanikio, nikaamua kupumzika katika baa moja hivi inaitwa Makilikili. Nikiwa nimetulia pale na kunywa soda, nilitumia SMS na Jeni ikisema tazama mbele yako. Nikainua kichwa changu kutazama. Ha! Nikamwona Jeni akiwa amesimama pale na amevalia sare za wahudumu, huku na yeye akihudumia wateja. Niliinuka kwa hasira na kumfuata. Cha ajabu yeye hakuonyesha hata kushtuka hata kidogo. Kwa kuwa nilikuwa na hasira, sikujali watu wala nini. Uchungu wangu ulinifanya nifanye maamuzi ajabu mno. Nilichomoa kisu na kumchoma Jeni shingoni. Kisha nikachomoa na kumchoma tena tumboni. Kisha nikasikia kelele za watu wakisema kaua, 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 kaua. Nilikuwa nimeridhia nafsi yangu kwa kiasi fulani, japo kichwani nilikuwa na maswali mengi. Kweli Jeni alishindwaje kukabiliana na mimi? Jeni gani huyu unamtia visu tu huko ananiangalia? Wakiwa raia wameniweka mtukati, nilimwona Jeni anapita kwa mbali huku akinipungia mkono. Nilishtuka, nikatumia mbavu kujinasua pale ili nimcheki yule aliyelala. Baada ya kumwangalia, kumbe alikuwa amevalishwa sura ya bandia ya Jeni. Nilianza kujihukumu kwa kuua nafsi isiyo na hatia. Ghafla polisi walifika wakanichukua na kunipeleka kituoni. Baada ya kufika, nilishtuka kumwona Jeni amevalia sare za jeshi akiwa ananisubiri. Baada ya askari kushuka, wakawa wamempigia saluti, kisha wakanikabidhi mimi kwake. Asikwambie mtu, ule ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu mimi. Nikajiuliza, hivi mimi Ni nini nafanya? Mbona naonekana nacheza na mtu hatari sana? Jeni akaomba askari kadhaa wanipatie chai. Sio chai unayofikiria ndugu msikilizaji, ilikuwa ni kipigo kitakatifu. Nilidundwa huku nikigombaniwa kama mpira wa kona. Baada ya muda Jeni akasema, "Yu, pole sana, wewe ni mtoto mdogo sana. Si vyema kuingia kwenye magemu ya uhuni kama haya. Yule uliyemua pale si mtu, ni mdoli tu. Ila alijazwa damu na akavishwa sura yangu. Na wewe bila kutumia akili umekurupuka eh? Sasa tunayo haki ya kukuhukumu vile tunavyoweza. Ila ile ilikuwa ni onyo. Ukae mbali na hii vita. Kama unaweza kupambana, endelea. Ila tutakuaibisha," alisema Jeni, kisha akaamuru mafande wanitoe pale na kunitupa popote. Nilitolewa pale na kufungwa kitambaa cheusi usoni. Nikapandishwa kwenye gari na kusafirishwa kwa umbali mrefu sana. Tulifika sehemu wakanishusha, wakaniacha pale wakiwa wamenifunga kitambaa usoni. Nilifanya jitihada za kujifungua kile kitambaa usoni. Hatimaye nikafanikiwa, lakini cha ajabu sikuwa naona nuru tena mbele yangu zaidi ya giza. Nilikuwa nashangaa ni kwa nini, ila sikuwa naona hata chembe. Nilihisi kupagawa kwa sababu nilikuwa sijui niko wapi, alafu nuru imepotea kwenye macho yangu. Nilijipa matumaini na kukaa pale kwamba labda ni kwa sababu ya kufungwa muda mrefu. Baada ya kama dakika 10 hivi simu yangu mfukoni ikaita. Kwa kuwa nilikuwa sioni, nikaitoa na kukisia kisia, mwishoni nikaipatia. Ndipo nikasikia sauti ikisema, najua kwa sasa huoni. Mimi ni Jeni. Kitambaa kilikuwa kina sumu ya kukutia upofu. Kwa hiyo umebugi. Kwa sasa upo msituni sana na sijui utatokaje. Msaada pekee ni mimi, na mimi nimekuwa adui yako. Nikajikuta napatwa na ghadhabu ya kutamani hata kumchinja chinja Jeni. Nikajiuliza, hivi ni kwa nini nateseka bila kipimo? Je, ni upumbavu wangu? Kwa nini nashindwa kumdhibiti Jeni? Nilikuwa nawaza haya huku simu ikiwa iko hewani. Kisha nikamsikia Jeni akisema, pole sana baby wangu. I love you. Siku nyingine kabla ya kuvamia vita zisizokuhusu, jipange. Nina uwezo wa kukufanya chochote na kuhurumia baby, alisema Jeni maneno hayo, kisha akakata simu. Nikajikuta nanyanyuka kama vile naona na kuanza kutembea ovyo, mara nikajikwaa, mara naanguka. Nilikuwa najiandaa kuinuka, nilihisi kama nimeangukia nyoka, kwani kilikuwa ni kitu laini kwa ngozi. Baada ya kukipapasa nikahisi nimeshika kichwa. Mara ghafla nikahisi kujikunja kunja kwa kile kitu. Ile natoa mkono, niligongwa na kitu ambacho kiukweli bila kuona nilijua tu ni nyoka. Niliinuka ili kujiponya na nafsi yangu. Nikataka kutoka, ghafla nikaangukia kwenye miti ambayo nadhani ilikuwa ni miba, kwani nilichomwa sana kwenye mwili wote. Mwili wote ulikuwa umelowa damu. Maumivu ya kung'atwa na nyoka na pili kuchomwa na miba, hakika ilikuwa ni simanzi mno moyoni mwangu. Nilimlaani sana Jeni. Nikakata tamaa ya kutoka mle msituni, maana sikuwa naona. Nikajisemea moyoni, bora kufa. Nilikaa pale huku nikiugulia maumivu makali sana ya nyoka pamoja na miba. Sikujua nini nifanye kwa wakati ule. Nilikuwa nimekomeshwa kisawasawa. Basi machozi yalinitoka bila kikomo, nisijue nini cha kufanya. Sumu ya nyoka ilinizidi kunisambaa mwilini mwangu, kwani nikahisi mwili wote unapata ganzi. Nilikaa pale hadi nikaanguka na kupoteza fahamu. Kiukweli msikilizaji, sijui nini kilitokea baada ya pale, ila nilikuja kushtuka nikiwa kama kwenye kitanda hivi. Nikainuka, mara nikasikia sauti ikisema pole sana. Nikajibu asante sana. Hapa niko wapi? Mimi ni mfanyakazi wa Jeni na ndio tulioenda kukutupa kule. Ila nimeona ni vema nikusaidie japo kidogo. Kusikia vile matumaini yalianza kurejea taratibu. Basi akaendelea kusema, najua kwa sasa huoni, lakini sumu aliyokuwekea ina madhara kwa masaa 48 tu. Hivyo kwa sasa jikaze, baada ya masaa kadhaa kupita utaona tu bila tatizo. Lengo la Jeni ilikuwa ni kukuonya. Maneno yale yalizidi kunifariji sana. Mhudumu wangu alijitambulisha kwa jina la Amina. Nilifurahi sana.
Muda ulisonga msikilizaji, na masaa yakaenda, hatimaye nuru ya macho ikarejea. Nilipata kumwona Amina nikamshukuru sana kwa mema aliyonitendea. Akanishauri nisiondoke kwanza hadi niwe sawa. Yeye yuko tayari kugharamia maisha ya pale nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa na hali mbaya msikilizaji, nikakubaliana na Amina. Nikataka kujua mambo fulani juu ya Jeni. Alinieleza mambo mengi sana, ila akasema kwa hata yeye hajui Jeni ni mtu wa namna gani. Kilichomuingiza kwa Jeni ni ugumu wa maisha. Kubwa zaidi akasema inaonesha hata Jeni mwenyewe hafurahishwi na ile kazi, ila analipiza kisasi. Nikajiuliza analipiza kisasi cha nini? Nikakosa majibu. Nikaamua kumuuliza kama anajua mengineyo zaidi. Akasema kuwa inasemekana Jeni aliwahi kupelekwa Afrika ya Kusini akawa mtengenezaji na muuzaji wa madawa ya kulevya. Alifanya hiyo kazi kwa kutumishwa kama roboti. Baadaye akarudishwa hapa nchini na kuanza kutumikishwa kama kahaba kwenye baadhi ya kambi za jeshi la polisi. Mwishowe sijui nini, lakini kiukweli Jeni ni mtu hatari sana. Japo anaonekana kuwa anapewa maelekezo na baadhi ya viongozi wa nchi, tena wakubwa tu. Baada ya kusikia hivyo kutoka kwa Amina, nilianza kuogopa. Nilianza kuogopa yale maelezo, lakini Amina akazidi kusema tena, inaonyesha ana mtambo mkubwa sana hapa Tanzania. Nilijikuta na guna na kuona nilikuwa nacheza na mtu hatari mno. Basi maongezi yakaishia pale, tukaendelea na shughuli nyingine. Kwa kuwa Amina alikuwa anaishi chumba kimoja na mimi, sikuwa na jinsi zaidi ya kuvumilia tu. Amina alikuwa akilala chini kitanda na mimi nalala kitandani. Hakika Amina alijitoa sana kwenye kunisaidia. Msikilizaji, kumbukwe pia sikuwa naruhusiwa kutoka nje kwa sababu sikutakiwa kuonekana hata na mtu zaidi ya Amina. Hivyo shughuli zangu zote nilizifanyia ndani mwa Amina. Siku zikasonga na kwenda. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa naoga mle ndani na Amina akiwemo. Nilikuwa naingia ndani ya beseni kama mtoto. Nikiwa naoga, Amina akanitania kwa kusema, sugua masikio vizuri. Nilikuwa naona aibu sana, lakini ndiyo yaliyokuwa maisha ya wakati huo. Muda ulisonga, nakumbuka ilikuwa ni usiku wa manane wa siku hiyo, ndipo nikiwa kama naota hivi, nilihisi kama kuna mtu anaingiza vidole vyake masikioni mwangu. Baada ya kushtuka ndipo nikagundua sio ndoto, ni ukweli, kwani nilikuwa nimebanwa na Amina. Nikajisemea moyoni, ina maana Amina kashaingiwa na tamaa. Nikasema sasa si angesema tu. Ndio maana alisema nisafishe masikioni, kumbe alikuwa na yake. Nikiwa naanza kujiandaa, Amina kaninongoneza, kuna watu nje, fichama chini ya uvunguni mwa kitanda. Mungu wangu, nilijikuta nashtuka, nikaingia uvunguni mwa kitanda haraka haraka, kisha Amina akatoka. Alivyotoka tu nikasikia, wewe ndio unisaliti eh? Mara akaanza kupigwa huku akikataa kutaja kama niko mle ndani. Nikasikia mmoja akisema muweni tu. Mara ikasikika sauti ya mlio wa bunduki pa. Kisha wakafunga mlango na kuingia mle ndani, huku akisema huyu yumo ndani. Basi nikamsikia mmoja aliyekuwa katika karibu nami akisema humu ndani inaonekana hayupo, sijui kamficha wapi. Basi mwingine akajibu, hebu vuta huu mzoga uweke ndani tusepe. Mara nikaona Amina kasukumiwa ndani na wao wakaondoka. Baada ya kuhakikisha wameondoka, nilitoka chini ya uvungu na kumwangalia Amina. Kiukweli alikuwa anaonekana ameshapoteza maisha. Baada ya kuona vile, nikajua pale si salama tena. Nikaichukua simu yake na kuwataarifu baadhi ya watu juu ya msiba ule, kisha nikaondoka. Nilitembea usiku ule wa manane hadi nilifanikiwa kuipata lami. Nikaona kuna usafiri umepaki, nikafika pale na kumuuliza anaelekea wapi. Akanijibu Zambia. Nikamwomba nichukue na kunifikisha Mbeya. Akakubali bila tatizo, ila akasema muda wa kuondoka bado. Nikamkubalia, ila nikamwomba nilale ndani ya lile lori. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya usalama. Nikaingia na kukaa humo ndani ya lori. Mida kama ya saa 9 hivi za usiku safari ikaanza. Na kumbuka tulifika Mbeya saa 4 asubuhi. Nilienda kwa mama mwenye nyumba na kumweleza shida na mateso niliyoyapata huko. Alinihurumia sana, kisha akasema afadhali hata umerudi, maana tulikukumbuka sana. Basi nikaingia kuoga kisha nikalala kutuliza akili ili nijipange upya kukabiliana na Jeni. Usiku ulifika, tukala na kulala. Lakini Tukiwa tumelala tulishtushwa na kelele za mbwa. Kwa kuwa mimi ndiye niliyekuwa niko karibu na geti, nikatoka, lakini wakati natoka nikamwona mlinzi anaanguka pale chini. Baada ya kuanguka nikagundua kwamba kapigwa risasi na kufa. Nikataka kwenda kuwaamsha bosi na mke wake. Wakati naenda kuamsha, alitoka mtu mle ndani kwa kasi kubwa sana, akalipiga na kitu kichwani, kaanguka chini. Kisha akaruka ukuta na kupotea. Nikainuka mara nikaona mama anatoka akiwa analia huku akisema babako amekufa. Nilishtuka kiasi, kisha nikaanza kumtuliza mama pale, huku nikilaani kurudi kwangu, maana ilionekana kama mimi ndo nimerudi na mkosi vile. Wakati namtuliza mama alizidi kulia sana. Basi ile hali ukizingatia na kelele za mbwa, watu wakawa wamekuja na kuja pale. Wengi walionekana kushtushwa na lile tukio. Basi hatukuwa na jinsi. Baada ya taratibu zote kufuatwa, ikiwemo taratibu polisi nao wakaja kufanya uchunguzi, tukaruhusiwa kuzika. Baada ya mazishi na siku kadhaa kupita, ndipo kuna siku Jeni akanipigia simu na kusema, pole yo, ila maisha ndo yalivyo, chagua moja, uache kunifuatilia au niue jamaa wanaokuzunguka wote. Maneno ya Jeni yalikuwa yanakera sana. Nikaamua kukata simu. Basi siku zikasonga bana. Nikawa najipanga kwa mbinu mpya za kumuua Jeni, kisha nimtafute dadangu. Kuna siku nikiwa chumbani, mara mama ambaye ni mke wa bosi aliyeuawa akanifuata. Akaanza kusema, yu mwanangu mwenzio nilikukumbuka, hebu nifanyie hisani. Kiukweli akili yangu haikuwa pale. Nikamjibu mama, tafadhali naomba hebu niache kwa sasa, sipo sawa. Alionekana kuelewa na kuamua kuondoka. Basi nikabaki pale ndani. Simu yangu sikaita, ilikuwa ni namba ngeni. Nikapokea na kusikia sauti ambayo nadhani nilikuwa nimekumbuka sana. Nilikuwa sijasikia kwa muda mrefu. Sauti hii iliukonga mno moyo wangu vilivyo. Cha ajabu ni kweli sauti ikaanza kunifokea kwa kusema, ni nini kinachokufanya ufuatilie mambo ambayo hayakuhusu? Nilishtuka sana, kwani sauti ile nilihisi ni sauti ya babangu mzazi. Hivyo nilianza kuingiwa na amani ya kuwa babangu ni kweli hakufa. Lakini baada ya kusikia sauti ikifoka, nikajua itakuwa sio yeye. Ila kuna wazo likanijia, ni mtrace kwenye GPS kama nilivyofundishwa ili nijue yuko wapi. Baada ya kuangalia nikagundua yupo Arusha. Nikajiuliza, hivi kama babangu ndo yupo, mbona inaonekana ana mambo ya ajabu sana? Nikaamua kumcheki na Jeni kwenye GPRS, na yeye kaonesha kwamba yuko Arusha. Nikajiuliza maswali mengi sana, lakini majibu sikupata kabisa. Niliamua jambo moja, ya kuwa niombe msaada wa polisi kumtafuta Jeni na kisha mimi nimtafute babangu na dadangu. Roho yangu ilikuwa inanishuhudia kuwa babangu hakufa. Nikawa najiuliza, ikiwa babangu yu hai, kwa nini alitutelekeza? Na je, yule aliyemzika ni nani? Nilikuwa nahisi kama kichwa kizito kutokana na maswali mengi niliyokuwa najiuliza. Nikaamua kukaa vizuri na mama, yani mke wa bosi wangu ambaye ni marehemu, na kumwomba ushirikiano kufanikisha swala lile. Lengo kubwa ilikuwa ni kupata uhakika ikiwa babangu yu hai au alikufa, na kama yuko hai, kwa nini hakututafuta? Pili, ilikuwa ni kumtafuta dadangu ambaye nilikuwa sijui hata alipo. Lakini wakati naongea naye juu ya yeye kuniwezesha kipesa na vingine vya ziada, kwa kuwa TV ilikuwa imewashwa, nakumbuka vizuri sana ilikuwa ni baadhi ya wanajeshi wa jeshi letu wanapandishwa vyeo. Nilishtuka kumwona mtu ambaye niliambiwa na kuonyeshwa kwenye picha ya kwamba ndiye dadangu akiwa anapongezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilishtuka zaidi baada ya kuona nyuma yake yupo Jeni naye akiwa katika sare za jeshi. Nilishtuka, ilibidi nimuonyeshe yule mama, ambapo naye alishtuka zaidi na kusema, Jeni ni mwanajeshi? Mungu wangu. Maneno ya mama yaliniacha mdomo wazi, nikaamua kuinuka na kwenda nje. Mara simu yangu ikawa inaita kucheki, alikuwa ni mzee yule aliyenipa story ya wazazi wangu. Basi nikaipokea na kumsikia akisema, mjukuu wangu, nimemwona dada yako kwenye televisheni ya taifa. Alimaliza yule mzee, nikamjibu mimi pia nimemwona mzee. Basi mzee akasema, sasa ndo umtafutage nduguyo, maana umeshapata pa kuanzia mwanangu, si ndio?
Aliniuliza yule mzee kwa lafudhi ya kijijini kwetu, na mimi nikamjibu hicho hicho, nikamwambia ndiyo mzee, hakuna shida, niachie mimi hilo. Baada ya kumaliza pale, nikamwomba tena mke wa bosi kiasi cha pesa ili nianze kazi mara moja. Akasema, yu, pesa sio tatizo, ila huwezi pata wakati hunielewi. Basi nikasema, kwa nini? Shida ni nini mama? Yu, nimekumisi. Basi kwa kuwa nilikuwa nahitaji pesa, nikaamua nimpe yule mama kitu anataka, alafu nipate pesa. Basi nikaanzia mashambulizi pale pale sebuleni. Kwa kuwa Happy kwa kipindi hicho alihamishiwa hostel kutokana na wenzio wawili kuuawa na Jeni kuacha shule, basi tulikuwa hatuna maswali. Nilimwandaa mama yule, alionekana kuwa na hamu sana. Uke wake ulikuwa wa moto mno. Joto la mwili wake ilitosha kabisa kunifuta mawazo ya Jeni na kusahau kwa muda. Nilimchezea mama yule kwa ujuzi sana. Nilitumia kidole na ulimi wangu kumfanya akojoe mara mbili, mara mbili mfululizo, huku akilia na machozi. Baada ya kuona hivyo, nilikwea mlima na kuutendea haki vilivyo. Alilia yule mama kwa maraha yote. Baada ya kumaliza mchezo alifurahi sana. Tulipopumzika akaniambia, yu, asante sana, sasa natangaza wewe ndo baba wa nyumba hii, na hizi mali tutaziandika kwa jina lako zote ili usiniache. Uamuzi wa mama huyo ulikuwa ni mbaya kwake, lakini mzuri kwangu. Aliongea kama utani, lakini baadaye taratibu zikafanywa, zoezi likakamilika. Baada ya hayo yote, mimi nikajipanga na kurudi Arusha ili nimtafute babangu. Kisha nikimaliza nitafute kujua dada yangu anafanyia kazi kambi gani. Ilikuwa ni kazi ngumu na inayohitaji moyo mno. Kwa kuwa niliamua mwenyewe, sikuwa na jinsi, lazima nipambane. Baada ya kufika Arusha, msikilizaji, nilianza kwa kwenda ofisi za mtandao wa simu na kuangalia ile namba niliyopigiwa na mtu nilihisi ni baba yangu imesajiliwa kwa jina gani. Baada ya kuangalia ilikuwa imesajiliwa kwa jina ambalo sikuwa nalifahamu. Nikamwomba yule injinia wa pale aniangalizie ile namba maeneo ambayo huwa inakuwa mara nyingi. Baada ya kuiangalia akaniambia mara nyingi ni Arusha na Morogoro, japo pia inaonyesha hata minara ya Dar es Salaam inasoma kuwa ameshawahi kuwa huko mara nyingi. Akaniambia kwa sasa inaonyesha yuko Arusha maeneo ya kanisa la St. Teresa kwenye kasino moja hivi. Kwa kuwa nilikuwa naifahamu vizuri ile kasino kwa kuwa warembo wengi hufanyiwa malaya humo, nilitoka na kuamua kwenda pale. Baada ya kufika nikaingia mle ndani. Baada ya kuzugazuga kiasi fulani nikahisi nimemuona, nikamfuata na kumuona akirushiana matusi na Wahindi wawili. Hakika bila kubisha, japo kumbukumbu ilikuwa imepotea utotoni, lakini yule alikuwa ni babangu. Nikamfuata na kumuomba kidogo pembeni japo tuongee. Alinisukuma na kuniambia, kijana, kuwa makini na watu wasiojua. Nilifarijika sana kumsikia babangu ambaye nilidhani kafa, kumbe yu hai. Nikasogea bila kujali maeneo yale. Nikamwambia, sawa mzee, lakini na shida na wewe. Wakati nazidi kuongea, ghafla bila kutarajia ulitokea uvamizi mle ndani. Majambazi walikuwa wamevamia kwa risasi bila kikomo. Walikuwa na mimina risasi mle ndani, walikuwa naua mamia ya watu mle ndani. Kila mtu alitafuta pa kutokea. Tukiwa tumelala chini, ndipo babangu akajeruhiwa na risasi mgongoni. Niliumia sana kiukweli, kwani nilijua babangu huenda akafariki na nisipate kujua alijiokoaje na maswaibu mengi yaliyokuwa yanamsibu. Baada ya kama lisali moja hivi kupita, majambazi waliiba pesa zote na kutokomea. Tuliinuka pale, nikambeba babangu ili kumwahisha hospitalini. Baba alikuwa amezimia. Nilikuwa nalia sana tena sana, msikilizaji. Sikuwahi kumshika babangu kwa kipindi kirefu sana, hivyo wakati ule nilikuwa napata uchungu mno wa moyo. Alilazwa na kuhudumiwa vizuri sana katika hospitali ya Seriani. Baada ya siku kadhaa hali yake ikawa nzuri kiasi. Alinishukuru sana, lakini akasisitiza hanijui na aniache kumfuatilia tena, niondoke kabisa pale hospitalini. Akiniona anapatwa na hasira, ndicho alichoniambia. Kiukweli niliumia sana, kwani alikuwa amevuja damu nyingi. Mimi nilimwongezea damu na kuokoa uhai wake, kisha ananifukuza. Hakika niliumia sana, nikatoka, japo nilijisemea moyoni kwamba nitarudi na kuzidi kuongea naye. Kwa kweli alikuwa ni babangu haswa.
Nikarudi pale nilipokuwa nimefikia na kuanza kupanga mipango ya kumtafuta dadangu. Kwa kuwa siku napandishwa cheo, magazeti yalikuwepo. Nilichana kipande kidogo cha picha ambayo dadangu huyo yupo. Nikasema nitaanza kuzunguka kwenye kambi za jeshi huku nikimuulizia. Lakini kingine ilikuwa ni Jeni, namna ya kumdhibiti kabla hajamuua dadangu. Niliona kama kazi yangu ni ngumu mno kwa sababu Jeni alikuwa yupo jirani na dadangu. Kwa jinsi nilivyoshuhudia siku wanapandishwa vyeo, kwani walikumbatiana na kufurahi pamoja wakiwa wanacheka. Hali ile ilinifanya nianze kukata tamaa, kwani mtu kama Jeni ambaye nilikuwa simuelewi hata kazi yake, niliona ameweka alama ya mkasi kwenye picha dadangu. Nikiwa nawaza, mara simu yangu ikaingia ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS kutoka kwa mama, yani mke wa marehemu wa bosi wangu. Nikaufungua ule ujumbe na kuanza kusoma. Nilishtuka sana tena sana, maana ulikuja ukiwa unasomeka hivi: habari baby, nahisi nina mimba yako. Unakuwa baba siku sio nyingi. Ah, ujumbe ule ulinishtua, kwani mimi yule nilimchukulia kama mamangu, hivyo nilijua jamii itaniangalia vibaya sana. Nilitamani kumjibu, lakini nikaamua kuvuta subira kidogo kwa muda. Nilipuuzia ule ujumbe na kuendelea na mambo yangu. Nikajiandaa na kuanza kuzunguka kambi za jeshi ambapo sio siri niliishia kupata mateso na udhalilishaji wa hali ya juu sana. Nakumbuka kambi moja niliambiwa niogelee kwenye dimbwi la maji machafu, kisha wakanitelekeza bila hata msaada. Nyingine nilipewa mche mzima wa sabuni na kuambiwa niumalize kwa kuoga na ndoo moja ya maji. Kwa kweli niliteswa sana. Kama mjuavyo, ukipita kwenye kambi za wanajeshi bila kuwa na sababu za msingi. Hatimaye nilikata tamaa, nikaona nijipange upya. Mke wa bosi alikuwa ananitumia SMS nyingi sana huku akiniita baba kijacho. Nilikuwa sijisikii vyema sana kwa kweli. Nikaamua kuendelea na mission yangu nikiwa sina makazi. Nimehamishia Dar kwa sababu nilitaka kumpata dadangu. Siku moja nikiwa Mlimani City, hapo niko Dar es Salaam sasa, nishatoka Arusha, nilikuwa naangalia bidhaa mbili tatu. Nilishtuka sana kumwona Jeni akiwa ameongozana na dadangu. Ah! Nilichezesha akili kwani Jeni tayari alikuwa ni adui yangu, na pia dada hakuwa ananifahamu, hivyo angehitaji utambulisho. Na kwa kuwa Jeni alikuwa ananitafuta, angeniona tu bila hata kunisikiliza, angeanza kuniadhibu. Nikaona sio tabu, wacha niwafuatilie nyuma nyuma ili nione mwishowe kama wataachana. Nikiwa nawafuata kwa kujificha ficha, ghafla kuna mtu akanishika nyuma na kunizuia. Nilimwangalia sana yule mtu na mimi sikuwa namfahamu. Cha kushangaza akatoa kitambulisho na kunionyeshea. Nilikipokea na kukiangalia kwa makini. Mungu wangu, alikuwa ni usalama wa taifa. Akachukua kitambulisho na kusema, kijana, mbona unafuatilia wale watu? Una shida nao gani? Kwa kuwa shida yangu haikuwa rasmi, nikaamua kupotezea maboya na kusema hapana, sikuwa nawafuatilia, mimi nilikuwa ninapita pita tu. Yule jamaa hakuniacha ni hivi hivi, alinipa onyo na kunitaka nibadili njia. Basi ikanibidi nitii na kutafuta njia nyingine, ila moyoni nikajilaumu sana na kumtukana matusi mengi sana yule mtu kimoyomoyo. Kwani nilikuwa nikiwaza, je, Jeni sasa ni nani hadi usalama wa taifa unamjua? Dada yangu nilianza kumjua na kuwa na uhakika ya kwamba ni mwanajeshi. Ila kwa nini Jeni ambaye pia nilianza kuona ya kuwa ni mwanajeshi atakaye kumuua dada yangu? Na je, kwa nini wawe wote? Maswali yalikuwa ni mengi sana. Nilikuwa sina majibu kabisa maswali yangu. Niliona kwa kuwa nimeanza kujua ya kuwa dada yangu nimemuona Dar es Salaam, hivyo kwa vyovyote ndipo anapofanyia kazi. Nikaanza kupanga mikakati ya jinsi ya kumpata. Ilikuwa kazi ngumu sana, kwani ilionyesha kwamba wanafahamika sana. Lakini siku moja katika pitapita, mara nikawekwa chini ya ulinzi. Walikuwa ni polisi wa usalama kanda maalum ya Kinondoni. Sikujua kosa langu hadi pale nilipofikishwa kituoni. Nikiwa kituoni walianza mahojiano wakisema, kijana, unajishughulisha na shughuli gani hapa mjini? Nikamwambia sina kazi yoyote. Sasa hapa unaishi kwa nani? Nimefikia guest. Ulitokea wapi? Wajua nini juu ya tukio lililotokea kwenye kasino moja iliyopo mkabala na kanisa la St. Teresa? Najua tu ulitokea uvamizi wa majambazi.
Siku ya uvamizi ulikuwepo wapi? Nilikuwa kwenye kasino. Nini kilikupeleka? Ile ni sehemu ya starehe jamani. Sasa katika uchunguzi wa jeshi la polisi, kikosi cha upelelezi, wewe ni mtuhumiwa namba 1 wa ile kesi. Likaletwa faili la watuhumiwa wa kesi ile. Kisha nikaonyeshwa kwamba mimi ndiye mtuhumiwa namba 1. Cha ajabu picha yangu walikuwa nayo. Basi wakasema sasa una machaguo mawili. Utusaidie kuwapata wenzako kwa amani au usaidie polisi kwa mateso hadi kufa. Niliogopa sana kusikia yale maneno. Nikawauliza sababu ya kunikamata kama mtuhumiwa namba 1. Wakadai kwanza kitambulisho chako kilipatikana eneo la tukio. Pili, ushahidi wa picha unaonesha kuwa kuna mateka mimi nilikuwa nimeondoka naye eneo la tukio na kutokomea kusikojulikana. Nikamwambia polisi, hebu nisikilizeni. Yule ni baba yangu na nilikuwa namuokoa na majambazi baada ya kupigwa risasi. Yule ndiye aliyeleta taarifa ya kuwa ulikuwa unajaribu kumteka na kumvamia. Hivyo wasamaria wema wamemsaidia huyo ambaye wewe unasema ni babako. Na hivyo ndivyo ulivyoingia katika utuhumiwa, na jeshi la polisi limefanya upelelezi na kujiridhisha kwa ushahidi nilioupata. Tumekutia nguvuni. Sasa kazi imebaki kwako tu. Ni moja tu, kutusaidia kuwapata wenzako kwa amani kabisa. Ikiwa imeshindikana sema. Niliwaza na kuwazua nitaanzia wapi, na hata jambazi mmoja sikumwona hata kwa sura. Nikiwa nimezubaa pale, nikainuliwa na kupelekwa chumba ambacho kiliitwa chumba cha mahojiano. Humo ndani kulikuwa kuna vifaa vya ajabu sana: mikasi, shoti za umeme, spoku, misumari, nyundo, nyaya za umeme na sindano, na baadhi ya vifaa vilivyokuwa vinaharibu kabisa amani ya moyo wangu kwa kweli. Nikapigwa na njemba moja hivi, nikakalishwa kwenye kiti kwa ngumi kali mno. Hiyo ngumi nilipigwa, nilifungwa na nyaya pale kwenye kiti kile cha chuma. Askari wote wakatoka. Kisha walikuja wanaume wawili. Hawa walikuwa wanaume haswa, walikuwa wameshiba, wametuna vifuani vyao na miili yao ilikuwa imegawanyika mithili ya matuta. Nikaulizwa, unataja wenzio utaji? Nikamwambia mimi siwajui mbona. Kwa kweli nilikatishwa na kiwiko kilichotua kifuani na kufanya nikoe damu. Nikaulizwa tena, unataja hutaji? Mimi nikamwambia siwajui. Lilikuwa ni kosa, nilishambuliwa na ngumi za wale jamaa wawili. Baada ya sekunde kama 20 hivi, pua, mdomo, masikio vilikuwa vikivuja damu. Nikaulizwa tena, unataja utaji? Kweli mimi siwajui afande, nilijibu huku nikitetemeka na damu ikivuja mdomoni. Machozi yalitosha kabisa kuloanisha mle ndani. Basi ikaletwa spoku ya moto. Ilikuwa imepashwa kwa nguvu ya umeme. Ndugu yangu, polisi kule hakufai. Nilivuliwa nguo bila huruma. Walitia ile spoku kwenye ume wangu, wakifuata shimo la kukojolea, huku wakisema utataja tu. Sidhani kama dunia hii kuna maumivu makali kama yale. Niliumanisha meno kwa uchungu nisiweze kufanya lolote. Kisha wakaiacha ile spoku ile mule ndani, imegusa kibofu cha mkojo. Nilivuja mikojo mule ndani. Baada ya kuichomoa, wakanichoma na shoti mgongoni. Kiukweli nilitaabika kwa makosa ambayo sikuyatenda. Niliumia tena sana sana sana. Nilichomwa na sindano mwili mzima, nikawa nina maumivu tele, sikuwa na la kufanya, machozi yalimiminika. Nililia sana hadi machozi yakakauka yote, yakawa hayatoki. Uchungu uliniandama nami kama vile kivuli kisichoniacha. Niliumia sana kiukweli msikilizaji, lakini sikuwa na cha kufanya. Sikuwa na cha kufanya kabisa. Basi baada ya kuona hali yangu ni mbaya sana, wakasemezana kisha wakanifungua na kuniamuru nisimame. Nilikuwa siwezi hata kusimama, nikaanguka. Kwa kuwa mle ndani vifaa vingi vilikuwa ni vya ncha kali, nilichomwa sana na vitu vidogo vidogo kama tu visumari. Maumivu yalizidi maradufu, nililia sana. Nikaburutwa hadi mahabusu, ambapo huko vijana walikuwa wengi kiasi. Huko nilipokelewa kukanyagwa kanyagwa na maneno ya kejeli na dharau. Kwa kuwa nilikuwa na maumivu, nilizidishiwa maradufu. Siku iliyofuata niliburutwa na kupakiwa kwenye karandinga, nikajikuta nashushwa mahakama ya hakimu mkazi.
Cha ajabu ilikuwa ni mimi kusomewa mashtaka mapema kiasi kile. Nilisomewa mashtaka na kumbuka yalikuwa matatu. Moja, kula njama na kufanya mauaji. Mbili, kumteka mtu na kutaka kumuua kwa makusudi. Tatu, kuvamia na kuharibu mali za watu. Hayo ndio yalikuwa mashtaka yangu. Niliulizwa kama nina la kujitetea. Baada ya kuulizwa vile nilianguka na kuzimia. Kweli sijui nini kilichoendelea. Nilishtuka niko mahabusu tena. Nikajiuliza maswali mengi sana. Kuna kesi nyingi nchini, zingine huwa zinachukua hata miaka 4 hadi mtu kushtakiwa. Iweje kesi yangu iende haraka vile? Nikiwa nawaza, mahabusu mmoja akaropoka, we fala, kesho unasomewa hukumu yako. Mwingine akadakia, huyu mtoto mzuri analeta mbwembwe za kikuda hapa. Alafu sikia wewe boya, kabla hujaenda mahakamani kesho ukamwage kinyesi, kumesikia? Boya wewe. Sikuwa na la kujibu zaidi, nilikuwa nalia na kuwaza sana. Asubuhi ile nikaambiwa nikamwage. Nikaenda nikachukua ile ndoo ya kuhifadhia kinyesi, ilikuwa imetoboka toboka. Hivyo ilikuwa kimwagika mwagika. Sharti ilikuwa inatakiwa nijitwishe. Basi nilimwagikiwa na kinyesi kile kibichi kibichi kikiwa kinatiririka kuanzia kichwani kinashuka mpaka chini. Nililia sana kiukweli. Nililia sana. Kiukweli niliwahi ishi maisha ya mtaani, lakini hakuwa mateso kama yale. Lakini zaidi nilikuwa naumia kwa sababu haikuwa kosa langu. Nilimwaga chooni kile kinyesi na kurudi. Nikaambiwa nijifute. Unahitajika mahakamani sasa hivi. Basi nilitii, kisha tukapanda karandinga au tukaelekea mahakamani. Tulifikishwa mahakamani na kuanza kusomea mashtaka mmoja baada ya mwingine, kila mtu na kesi yake na namna ambavyo aliwasilisha ushahidi. Pia utetezi wa mtu ulihusika. Nikiwa nimekaa mahakamani, katika kugeuka geuka nikamwona mke wa marehemu, yani mke wa bosi wangu, akiwa ndani ya mahakama. Sikujua kafikaje fikaje, lakini siku hizi usafiri ni mwingi kwa Mbeya da. Nadhani alikuja kwa ndege. Swali ni je, nani alimpa taarifa za kukamatwa kwangu? Sikujali hilo, kwani akili yangu yote ilikuwa imezama kufikiria hukumu yangu. Japo nilikuwa nahukumiwa kwa makosa ambayo sikuyatenda. Nilikaa pale kwa muda, mara kuna kikaratasi nikawa nimeletewa pale. Baada ya kukifungua na kukisoma nilishtuka sana. Kilikuwa kimetoka kwa mke wa bosi, nacho kilisema, Yusufu, unajua utafungwa na kuniacha mimi na mwanangu wa tumboni peke yetu. Ulikuwa faraja pekee kwangu. Nasikitika sana kwa kuwa mdogo wako Happy kafukuzwa shule. Sababu ni kuwa amegundulika na mimba ya miezi 7. Ile barua iliendelea, lakini nikajikuta nashindwa kuendelea kuisoma, maana Happy tulipima na kukuta hana mimba. Sasa kapata wapi? Nilikuwa nawaza juu ya ile karatasi, nikasema moyoni, je, ikiwa ile mimba ni ya kwangu, mama akijua itakuwaje? Na mbona toka tulipoambiwa hospitalini Happy hana mimba, sikuwahi kukutana naye tena? Je, Happy mimba kaipata wapi? Niligeuka kumwangalia mke wa bosi, nikamwona akibubujikwa na machozi. Hali ile ilinifanya na mimi nishikwe na uchungu mwingi moyoni mwangu na kujikuta na mwaga chozi hadharani. Hakika niliumia sana. Niliumia sana. Wakati nalia, hakimu aligonga meza na kuita jina langu tayari kwa kusomewa hukumu. Nilipandishwa kizimbani nikawa nina hasira na machozi yalikuwa yakinitoka bila kikomo. Nilijiuliza, hivi mimi nahukumiwa kwa kosa gani hasa? Na hii kesi yangu haina hata wakili. Anayenishtaki nilishaambiwa nashtakiwa na jamhuri. Hakika ilikuwa ni uchungu. Basi hakimu akaanza kusoma hukumu yangu kama ifuatavyo. Msikilizaji, je, nini kiliendelea hapo mahakamani? Na hakimu alitoa hukumu gani kuhusu mimi? Basi karibu sana katika sehemu ya 6 itakayofuata. Baada ya hii kuweza kufika tamati kwa hapa, basi tukutane katika kipande kinachokuja. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.